Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mitandaoni kutokana na issue ambayo amezungumza moja kati ya wasanii wakali sana wa hip hop hapa Bongo. Huyu hapa si mwingine anaitwa Kontawa. Sasa Kontawa bwana ameamua aelezee vitu ambavyo vimehappen hivi karibuni. Kwa mujibu wake Kontawa ameeleza kwamba amefunguka. Moja kati ya interview ambazo amezifanya amefunguka vitu ambavyo ni siri ambayo watu wengi sana walikuwa hawajavijua. Nitakuelezea hilo swala, lakini cha kwanza kabisa, kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe katika channel yetu hii hapa ya Trend TV ili usiwe unapitwa na trending topic au habari zote ambazo zinazo trend huko katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuwa karibu nasi ili uwe unapata update on time. Sasa kitu ambacho kime happen bwana, nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba dhahiri shahiri ni kwamba kati ya track kali sana ambazo amesha kutoa Tunda Man. Tunda Man bwana ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwepo katika game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava kwa muda mrefu na wameshafanya vitu vingi sana. Nadhani kama unakumbuka vizuri bwana, tokea tuko darasa la, kama sikosei, nadhani tokea tuko form 2 hivi, nadhani tulikuwa tunamsikiliza Tunda Man, alikuwa anafanya vizuri tu katika game ya Bongo Flava, na at that time ni kwamba Tunda Man alikuwa katika peak, yani katika wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri, Tunda Man alikuwa ni mmoja wapo kwa muda mrefu sana. Lakini hata hivyo, japokuwa miaka imepita, lakini still bado Tunda bwana hajapotea. Umeona eh? Tunda hajapotea, na hata hivi karibuni alipata nafasi ya kufanya kazi na wasanii wakubwa tu ambao wanafanya vizuri kwa kipindi hiki. Tunda Man wanakuwa wana, yani Tunda Man kwamba anaheshima, yani bado wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi, yani ni kama wadogo zake kwenye game, lakini still wanamuheshimu Tunda Man kutokana na vitu ambavyo amevifanya hapo awali mpaka sasa hivi, kwa sababu ukimwangalia mtu kama kwa mfano kama wakina Harmonize, Diamond, hawa walikuwa wanamsikiliza Tunda Man nadhani kipindi labda wako shule au wako mtaani au walikuwa hata hawana ndoto, walikuwa hata hawadhanii kwamba kuna siku anaweza akawa maarufu. So Tunda bwana yuko hapo. Na Tunda bwana sasa hivi bwana alipata nafasi ya kufanya kazi na Harmonize, moja kati ya track kali sana, kuanzia kwenye upande wa mashairi, kuanzia kwenye melody, utunzi wote wa ngoma hiyo ya ambao alifanya Tunda na Harmonize. Na pia vile vile ni kwamba ngoma hii imekuja kuwa kali zaidi baada ya video pia kutoka, kwa sababu video yake nayo pia ilikuwa ni moja kati ya video kali mno. Kulikuwa kuna uhalisia wa hali ya juu, kwa sababu kama unakumbuka bwana, kuna makeup ambayo alipiga pale mzee Tunda Man, ilikuwa ni moja kati ya makeup kali sana. So ngoma ilikuwa inakwenda kwa jina la Mtumbadi, umeona eh? Wanangu mimi Mtumbadi, wanangu mimi mtu mbaya. Chorus alisimama pale Tunda Man, alafu Harmonize akawa anaachia verse kali sana mule ndani. So ngoma ilikuwa very successful, yani ilipata mafanikio makubwa. Watanzania wengi sana waliikubali, walipokea ni kwa mikono miwili. Sasa siri ambayo nilikuwa nakwambia ni kwamba Kontawa bwana, baada ya kufanya interview siku ya jana na moja kati ya media hapa Tanzania, akafunguka kwa kutoboa siri hiyo ambayo watu wengi sana nadhani walikuwa hawaijui, na hata mimi leo niko hapa kwa ajili ya kukupa kitu ambacho amekisema Kontawa. Kontawa bwana ni hitmaker wa ile nyimbo ya Champion ambayo pia ilikuja kufanyiwa remix pia na Harmonize. Umeona eh? Ni moja kati ya track kali sana. Champion bwana amekuja kufanya remix Harmonize, imekuwa ni ngoma kali pia, ameipa spotlight, watu wakaanza kuifuatilia, japokuwa watu walikuwa wana criticize zaidi ile remix ambayo amefanya Harmonize na aliyofanya Harmonize, kwa sababu alikuwa anadai kwamba ile original song ya Kontawa na Nay wa Mitego ndio ilikuwa kali zaidi. So still lakini Kontawa bwana alifanya kazi kali, na una kitu ambacho ulikuwa labda ukijui ni kwamba Kontawa ndiye ambaye ametunga ngoma ile sasa ya Mtumbadi ambayo amefanya Tunda Man pamoja na Harmonize. Kama ulikuwa una habari nakupa hiyo hapo mpya kabisa, ni kwamba Tunda alitungiwa ile ngoma bwana na Kontawa. Umeona eh? So ule uandishi, kama ngoma ile uliikubali sana ya Mtumbadi, basi ujue kabisa Kontawa ambaye alitengeneza ngoma ya Champion ndiye aliyetunga ngoma ile. Hicho ndo kitu ambacho Kontawa mwenyewe amefunguka wakati anafanya mahojiano na kuachia hiyo kama exclusive kwa mashabiki ambao walikuwa hawajui kwamba mashabiki ambao walikuwa hawajui kwamba Kontawa ndiye aliyehusika na ule mchongo, na yeye mwenyewe pia akafunguka akasema kwamba yeye hata alivyokuja kuwa maarufu sasa hivi baada ya kuachia Champion ni kwamba hajabahatisha.
Kwa sababu sijaba
Kwa sababu watu wengi sana wanaweza kahisi kama labda amebahatisha nini, ni bahati tu au vipi. Ni kwamba jamaa anasema kwamba yeye hajabahatisha, uwezo wa kuandika anao na ameshatunga hit song nyingi sana ikiwemo hiyo ya Mtumbadi kati ya ambao alifanya Tunda Man pamoja na Harmonize.
Harmonize yakawa hiti ya vizuri, ni maneno yangu, ni maandishi yangu, amefanya kitu kimekuwa.
Umeona eh? So ni maneno yake na ni maandishi yake, ni yeye ndiye mwandishi wa ile ngoma na amefanya na imesababisha ngoma ile imekuwa kali.
Kama umeandika wewe?
Yeah, so Kontawa bwana, yeye ndiye mwandishi wa ile ngoma, amefunguka hivyo, lakini pia vile vile tumecheki hapa watu wengi sana, imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend pia mitandaoni, ambapo kuna page kadhaa zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba msanii anayetamba kwa ngoma yake ya Champion Kontawa amesema kuwa yeye hajabahatisha kutengeneza hit song ile. Kontawa amesema kwamba kuwa hajaanza leo kutengeneza hit song, maana hata ile ngoma ya Harmonize na TUNDA MAN inaitwa Badman, ni kwamba aliandika yeye. Du, hii ni balaa. Kama ulikuwa hujui bwana, ndo hivyo sasa leo utakuwa umejua kabisa kwamba Kontawa ndiye mwandishi wa ile ngoma. Umeona? Lakini kuna page nyingine hapa ameandika tena kwamba baada ya kufanya mahojiano na Kontawa, imefahamika kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimefahamika ambavyo alifunguka kuhusiana na wimbo ambao uliofanya wimbo ambao ulikuwa mzuri sana na watu waliopokea vizuri, ambao unakwenda kwa jina la Badman, ambao alifanya Tunda pamoja na Harmonize. Sasa kitu ambacho watu walikuwa hawajui, Kontawa amesema kwamba yeye hana wasiwasi kwa sababu Champion ni wimbo ambao hajabahatisha wala hajaandika wala hajaandikiwa. Na pia vile vile akasema kwamba sijaanza kutengeneza hiti hapa kupitia ngoma hii ya Champion, ni kwamba pia vile vile nimeanza kutengeneza hit song ambazo hata mimi mwenyewe pia sikuziimba, niliwapa watu waimbe, yani niliwaandikia. Kwa mfano ngoma ya Badman ambayo amefanya TUNDA MAN na Harmonize ni maneno yangu, ni maandishi yangu. Idea ya amefunguka hivyo Kontawa. Lakini pia vile vile akaendelea kusema kwamba idea ya Champion Remix ni ya Harmonize mwenyewe, alinicheki ili kwa ajili ya kufanya kitu. Yani yeye Harmonize alimtafuta kwa ajili ya kufanya kitu. Mtu yoyote anaweza pia akafanya remix ya ngoma ile, ila Harmonize aliupenda ule wimbo na akataka yeye ndiyo afanye ile ngoma. Kontawa amefunguka hivyo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui bwana, ni kwamba Kontawa ni moja kati ya waandishi wazuri katika upande wa mashairi ya hip hop, na kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Kontawa ndiye ambaye alitengeneza ngoma ya Champion, lakini pia uandishi wa ngoma ya Badman ambao alifanya TUNDA MAN na Harmonize pia ni Kontawa ndiye aliyehusika. So ni mtu ambaye anataka tu kuhakikisha au kuthibitisha kwamba yeye hakubahatisha, bali ni uwezo ambao yuko nao for real. Umeona? Yani uwezo huo wa kuandika anao, na ana uwezo wa sio tu kwenye Champion, lakini hata ngoma ambayo mlikuwa mnaipenda ya Badman ya Harmonize na TUNDA MAN ni Kontawa ndiye aliandika. Nadhani ulikuwa hujui hilo, lakini leo nimekupa hiyo mpya kabisa. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema kwamba hivi huyu yupo kwenye hii game. Kuna mtu amesema bwana, kiukweli tunakukubali sana, good speak mwanangu Kontawa, endelea kutengeneza muziki mzuri. Kuna mtu comment hapa zimekuwa ni nyingi. Of course watu wengi sana inaonekana wanamfahamu, wameanza kumappreciate Kontawa kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya. Okay, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.